Yunadikum rabbukum, hapa enyi ndugu Waislamu, yunadikum rabbukum, anakuiteni Mola wenu. Wayuakidu lakum, na anakutilieni mkazo katika wito wenyewe, annahu la budda min wuqu'i, ya kwamba hapana budi kwamba yatatokea lazima. Hii ni challenge Mwenyezi Mungu anatupa. Kama kuna watu wanakaidi, basi na wakaidi, mimi ninalazimisha. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba lolote niloliahidi kwenye Qur'ani ni kweli kabisa. Nimeahidi kuna mauti na nimeahidi ya kwamba mtafufuliwa. Basi hayo mambo yanakuja, na kama uko uwezekano binadamu aweza kupingana na mauti, basi pinganeni nayo. Na mliposhindwa kupingana na mauti, basi vile vile hamtoweza kupingana na kufufuliwa vile vile. Na atakayofuatia hapo ni kweli tupu, aidha jahannam au aljanna, moja kwa moja. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Ama yule ambaye kafanya jeuri katika dunia hii na yakamathiri zaidi maisha ya kidunia. Angalia, kafanya jeuri na akachagua, akaathiriwa zaidi na maisha ya kidunia, basi jawabu yake iliyopo ni moja tu, fa innal jahima hiya almawa, hakika jahannamu ndiyo makazi yake ya kwenda kukaa milele. Wa amma man khafa maqama rabbih, na ama yule aliyeogopa kusimamishwa kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa, na akaikataza nafsi yake, anil hawa, kutokana na matamanio, fa innal jannata, huyo naye vile vile hakika ya pepo, hiya almawa, ndiyo atakayokuwa makazi yake. Yunadikum rabbukum, anakuiteni Mola wenu, wayuakidu lakum, na anakutilieni mkazo ahadi aliyoitoa, annahu la budda min wuqu'i, ya kwamba hapana budi kwamba lazima yatokezee, ma waadakum bihi, yale ambayo amekuahidini Mola wenu, min alba'thi wanushuri, katika jambo la kufufuliwa na kukusanywa katika mahakama. Jambo lipo na linakuja, na tumeghafilika binadamu, tumeghafilika sana na jambo hili, na kwa hivyo tunazinduana inshallah.